Nashukuru Mungu kuweza kuamka salama, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya jambo letu la kesho, na kikubwa tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri sana wachezaji, na mimi kama captain nimekuja kuwakilisha wachezaji wenzangu, lakini pia nawakilisha Tanzania. Kikubwa tumeamka salama sote kwa pamoja, na baadaye tuna mazoezi yetu ya mwisho. Kwa hiyo kama mwalimu alivyoongea, ameongea mengi, amemaliza kila kitu. Mimi kama captain nazungumza machache tu ambayo yametuleta hapa, lakini pia kesho tuko tayari. Tunaomba Watanzania kwa ujumla waje kutushangilia, waje kutupa sapoti, sababu hii mechi sio ya kwetu peke yetu. Hii mechi ni Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tuache Usimba na Uyanga, tuje kuishangilia timu yetu, watupe nguvu, kwa sababu sisi bila wao si kitu. Hicho ndio kikubwa kutoka kwangu mimi. Sisi ndo wafanyaji kazi uwanjani, tunajua maumivu ya uwanjani, hususan na kocha pia, kwa sababu kila mshindani anahitaji kuwa mshindi, hahitaji ku draw wala hahitaji kupoteza. Kwa hiyo sisi tulitarajia kushinda, lakini hatukushinda, tuliweza kupata pointi moja. Na kupata pointi moja sio mbaya kwetu, lakini pia ni nzuri zaidi tungepata pointi tatu kwa sababu ya msimamo wa group letu jinsi lilivyo. Kama unavyoona Morocco tayari ameshafuzu, sisi wengine ndio tuko kwenye kupigania hiyo nafasi. Lakini naamini haijaturudisha nyuma sana, na wala Watanzania wasirudi nyuma kusema kwa nini tumepoteza ule mchezo au kwa nini tumedraw. Mimi kama ninavyosema, kama kapteni wa washabiki wetu, wa Tanzania wetu, wajitahidi ya kuungana na sisi wachezaji, watupe support ya kutosha, watuombee. Watakaoweza kuja kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja huku basi itakuwa vizuri, na watakaoshindwa basi watuombee, ila hicho ndio kikubwa. Lakini hakuna mchezaji yote ambaye yuko down, wote tuna morali ya kutosha na tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Kikubwa mimi sitaki kuzungumzia sana wala sitaki kujitia pressure kwenye hilo. Kwa upande wangu mimi always nafikiriaga kufanya vizuri. Kwanza nafikiria kwanza timu yangu, nafikiria nchi yangu, sijifikiri kwanza mimi. Ikitokea nimepata nafasi ya kufunga nitafunga, kwa sababu tunacheza as a team, na ukiangalia magoli yote ambayo nimefunga mpaka hapa nilipo ni wachezaji wenzangu ambao ndio wananipa pasi. Kwa hiyo siwezi kujizungumzia mimi kama mimi, ila kikubwa kama ulichokisema, kufunga ni kitu kizuri, unajitengenezea CV kwenye nchi yako, lakini pia historia kwenye mpira wangu na hata kwenye klabu yangu pia. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kesho tuongelee timu kama timu. Kuhusu mimi mwenyewe nitapambana kwa uwezo wangu kuweza kuisaidia nchi yangu ili tuweze kufikia pale ambapo tunahitaji kufika.